Ni ile tu. Bado still ni ile. Returning. Umeelewa? Kama sasa tutaanza hata mambo ya simu sasa itapungua kidogo. Tunataka tuanze kusikia utamu wa returning. Kureturn. Hata hizi acha ziritaniwa hapa. Hii sasa leo cameraman, hii sasa utamu wa injili naye ndio hii. Haina shida. Leo hata tuna haja na kifungu. Sisi hata tuna haja na kifungu secretary. Kifungu itakuja baadaye kama tumesha return. Ndio maana imeandikwa tu return to the store. Sasa umejua kama ni store, uache iwekwe hapo. Bas. Makofi bwana, mngekuwa mnanipatia makofi wakati na return. Amen. Hallelujah. Saka na sadaka zetu zitakuwa zinawekwa hapa. Amen. Hallelujah. So, secretary wetu atakuwa na ufunguo. Maana na dina mambo na finance pamoja na treasurer. So secretary atakuwa nayo, anafungua, wanahesabu na treasurer na wananakili. Lakini kuanzia Monday mpaka Sunday, kama unapita hii area, unataka kuingia hapa, ipata hii inakaa hapa kwa madhabahu hapa. Kama unatoa Thanksgiving, andika Thanksgiving kwa envelope, ndio isiwekwe kwa sadaka, kumbe ni Thanksgiving. Kama ni tithe, secretary anajua tithe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa imewekwa vizuri, mambo mazuri sana. Believe and obey the only true God. Wangapi wanaingiaga kwa hiyo nini yetu? Tupatie Yesu makofi mazuri. Hiyo ni YouTube. Usianze kusema pastor niliona kitu ya red na sikuelewa. Hiyo ni YouTube. Ukiingia kwa hii ni Facebook. Facebook inasema vizuri believe. Hallelujah. Hiyo believe and obey ama hiyo believe and obey hiyo ni wamesema hapa mwenye ataamini. Si mliona mahali? Whoever believes, ndio hii hapa. Ndio hii. Believe. Alafu hii ni ya TikTok. Sio mishale. Hii ni ya TikTok. Believe and obey Jesus only. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka nime huyu mtumishi nako serious. Sikuwa nimeiona hiyo. Sikuwa nimeiona hiyo. Ay. Aya. Sasa ukitaka kuingia kwa Gmail yetu ni believeandobey@gmail.com. Amen. Hii ni @gmail.com. Pastor Newton Harvester. Na mmetuma kwa kweli leo, mmetuma hapa. Kama evangelist ameandika hii namba hapa na mjatuma ni hatari. Hii namba yangu. Evangelist, Mungu amani akakubariki sana. Kwa hii maono wewe na familia yako,